Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo tunataka tuangalie njia za upishi wa nyama, tunaita methods for cooking meats. Yes, kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukatumia kuandaa nyama nyekundu na nyama nyeupe, lakini kwa sisi leo hii tunataka tuangalie kama mbinu aina kuu nne ambazo kati ya hizo mbinu kuu nne au njia nne za upishi wa nyama, basi kuna njia mojawapo ambayo ni nzuri zaidi katika kuandaa nyama, iwe ni nyama nyeupe au nyama nyekundu, yani white meat pamoja na red meat. Yes, kwa kama tunavyojua kwamba nyama nyekundu au nyama nyeupe endapo itapata joto la juu zaidi, basi inaweza kusababisha matatizo mbalimbali kama hizo carcinogenic agent, yani kemikali ambazo zinaweza zikazuri tukaandaa nyama vizuri na zaidi na tukaipika katika njia iliyo nzuri zaidi.
Kupika ni vizuri saratani. Njia ya kwanza
Kwanza ni njia ya roasting. Njia ya roasting ni ile hali ya ukaushaji wa nyama kupitia joto la kati au joto la wastani. Unaona? Kwa hivyo tunatumia hii njia, ni nzuri zaidi. Mimi njia hii naipendekeza kwa sababu unakuta joto halifikii nyama moja kwa moja. Unaona? Yes, unakuta kwamba na njia hii unaweza ukatumia vyombo kama unaweza ukatumia vifaa kama oven au kaserola. Ni njia nzuri au ni vyombo ambavyo vinafaa katika kuandaa nyama au kukausha nyama vizuri zaidi na ikapendeza zaidi. Lakini pia unaweza ukatumia njia ya mkaa, unaweza ukachukua mkaa wako ukatumia njia hiyo vizuri na ukaweka distance fulani, nyama ikawa kwa juu na kaa la moto likawa kwa chini. Hii inaweza ikafaa zaidi katika kukausha nyama. Nyama itakuwa ikaushwe. Hii njia ya roasting ni njia nzuri kabisa katika kuandaa nyama nyekundu au nyama nyeupe. Unaona, na pia ukishalikausha sio lazima tena ulipike. Unaweza ukalikausha hivyo na likatumika hivyo hivyo. Aidha unaweza ukakausha alafu baadaye ukapika, lakini kwa muda mfupi. Tunaenda kuangalia hiyo njia ambayo itakuwa ni njia ya oven.
unapotumia mwisho kabisa.
Ni vizuri au kaserola, ni vizuri ukaseti nyuzi joto 70 ambayo sasa na Fahrenheit 158, isipite hapo, itakuwa ni hatari zaidi pia kwa afya. Kwa hiyo nyama itaendelea kupata joto la wastani na vizuri na kauka vizuri kabisa, nyama inakuwa inapendeza kabisa.
Lakini njia hii,
Hii changamoto zake ni kwamba nyama inakuwa zile kamba kamba au fibers inakuwa ambazo zinaunganisha tissues zinakuwa zinachanika, lakini sio mbaya sana kwa sababu njia hii naipendekeza, ni nzuri kwa kuandaa nyama nyekundu au nyama.
lakini njia ya pili,
Pili ambao unaweza kutumia kutengeneza au kuandaa nyama nyeupe au nyama nyekundu ni njia ya grilling. Ni njia ya kupika nyama kwa kutumia joto la moja kwa moja. Joto linakuwa ni direct na kile kitu ambacho kinapikwa. Kwa mfano kama ni nyama, na mara nyingi joto la juu hutumika, tunaita high temperature. Njia hii siipendekezi sana. Njia hii sio nzuri sana katika kuandaa nyama nyekundu au nyama nyeupe. Athari ya njia hii ni kwamba mara nyingi nyama hupunguza au hupoteza ladha yake. Ladha ya nyama hupotea kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu inapata joto kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunasema kwamba ni rahisi kutengeneza sumu za aina za mutagenic, unaona, ambazo zinaweza zikatupelekea matatizo au magonjwa.
lakini njia ya tatu,
Tatu ambayo pia unaweza kutumia kuandaa nyama yako, nyama nyeupe au nyama nyekundu, ni njia ya frying. Frying tunasema kwamba ni ile hali ya kuchoma nyama kwenye mafuta mengi yanayochemka. Unajua process inayotokea wakati mtu anapochoma vyakula kwenye mafuta mengi ni process tata, ni shughuli tata, tunaita complex process, ambapo katika video zangu zingine nimeelekeza au nimeelezea kwa upana zaidi kwamba mtu anapochoma vyakula kwenye mafuta mengi yanayochemka ni athari gani tunazoweza.
kwa ni vizuri ukazipata
Kutafuta hiyo video itakuelekeza na itakusaidia kwa namna moja ama nyingine.
ya
Hii ya frying, unapochukua nyama na kutumbukiza kwenye mafuta mengi ni hatari zaidi, na mara nyingi joto huwa la juu zaidi, kuanzia nyuzi joto 200 sasa na Fahrenheit 392. Ni hatari kwa namna moja ama nyingine. Na tunasema kwamba pia uchomaji wa nyama kwenye mafuta mengi madhara yake inategemeana na aina ya nyama. Nimewahi kuzungumzia hili. Kwa niaba ya utafiti uliofanyika katika lebo ya panya katika taasisi ya Karolinska katika chuo kikuu cha Huddinge huko nchini Sweden, waligundua kwamba mtu anayechoma nyama ya nguruwe, yani pork, kwenye mafuta mengi, huyu mtu anaweza akapata magonjwa. Nguruwe huzalisha mutagenic kwa kiasi kikubwa sana, ambazo zinaweza zikatupelekea saratani au kansa katika miili yetu.
nyama mengi zaidi.
Kwa hivyo uchomaji wa nyama kwenye mafuta mengi sio nzuri sana, kwa sababu naongelea tu upande wa nyama, siongelee vyakula vingine. Nyama haitakiwi chome kwenye mafuta mengi. Hii inaweza kuwa ni shida kwa namna moja ama nyingine.
Lakini njia ya nne ambayo pia unaweza ukatumia kuandaa nyama nyekundu au nyama nyeupe tunaita ni njia ya stewing. Stewing ni kupika nyama kwa kutumia maji. Unaona, unaweka maji kwenye sufuria, unaweka na nyama yako vizuri, alafu ni common.
Njia hii unapika
Ni njia ambayo watu wengi wanaipendelea sana. Ni njia ambayo inatumika sana kwa sababu njia hii inafanya nyama iweze kukaa muda mrefu sana jikoni. Na watu wanafikiria kwamba unapopika nyama muda mrefu jikoni ni kwamba hapo ndio unaua bacteria, sijui unaondoa sumu. Hii si kweli, kwani unapopika nyama muda mrefu mara nyingi unatengeneza kitu kingine. Nyama inatengeneza sumu, nyama inatengeneza vitu vingine ambavyo ni hatari zaidi, sumu za aina za mutagenic.
kupitia njia hii
Hii ya upishi wa nyama kwa kutumia maji, mara nyingi joto hufikia juu zaidi, hufikia nyuzi joto 100 sasa na Fahrenheit 212. Kwa hivyo hii inaweza kuwa ni hatari kwa namna kwamba, kwa mfano mtu anayepika nyama ya nguruwe kwa kutumia maji kwa muda mrefu ni rahisi kuzalisha au kuongeza hizi aina za mutagenic na au kuongeza sumu aina ya heterocyclic amines iliyogundulika mnamo mwaka 1984.
kwa namna moja ama nyingine.
Inakuwa ni mara nne zaidi kuliko mtu anayepika nyama ya nguruwe.
Pika nyama za
Unapoipika kwenye maji mengi au unapoipika kwa kutumia maji, mara nyingi hizi heterocyclic au sumu hii aina ya heterocyclic mara nyingi huwa ni zaidi ya mara nne, hukuzwa zaidi. Kwa hivyo inaweza katusababishia matatizo ya carcinogenic agent au kemikali zinazoweza kutupelekea saratani.
Kwa hivyo miili yetu.
Katika hizo njia nne zote ambazo nimezitaja, njia ambayo unaipendekeza au njia ambayo ni nzuri zaidi ni njia ya roasting, ya ukaushaji wa nyama kwa kutumia oven au kaserola au ukatumia mkaa, lakini nyama ukaweka kwa juu kidogo ili iendelee kukauka taratibu. Hiyo njia ni nzuri zaidi, na baada ya kuikausha unaweza ukaipika ukatumia njia ya mwisho ya nne ambayo tunaita stewing kwa kutumia maji, na nyama yako basi isichemke muda mrefu jikoni, kwa sababu utazidi kutengeneza matatizo mengine au mutagenic itakuwa kubwa zaidi. Asante, na leo tulikuwa tunaangalia njia za upishi wa nyama, tunaita methods for cooking meats. Hizi njia zinaweza zikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri umetambua au umejua ni njia ipi sahihi ya upishi wa nyama, nyama nyeupe au nyama nyekundu.